Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV popote pale ambapo upo. Leo ni siku ya Jumamosi, lakini bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo wengine wana siku ya 8, wengine pia wana siku ya 7. Sasa kupitia hapa ndani ya ABUU JDAWI Online TV kuna watu ambao wametuuliza maswali na sisi tukaona sio vibaya tuwatafute wahusika ili waweze kujibu yale ambayo yameulizwa kwa siku ya leo. Na maswali hapa mawili kwa siku ya leo. Moja limeulizwa kuhusiana hasa na wale watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi. Kuna wengine pia ambao walikuwa wanaishi pamoja alafu kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wametengana, lakini kuna mazingira fulani ya mawasiliano bado yanaendelea. Kwa hiyo hukumu ya kisheria wakiwa wamefunga ikoje? Tutapata majibu hapa hapa leo kupitia ABUU JDAWI Online TV. Lakini hasa swali lingine tulioulizwa ni kuhusiana hasa na masuala mazima ya kufukiza udi, kwamba je, unapofukiza udi sio kuna moshi mwingi ule unatoka, somo inaharibika au inakuwaje? Yote haya majibu yatajibiwa hapa na Sheikh Amin ambaye tumemfuata na akaweza kutujibu kwa siku ya leo. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ABUU JDAWI Online TV. Sheikh huyu hapa anaanza kutujibu kuhusiana hasa na swali la kwanza kuhusu swala zima la wewe una mpenzi wako au mchumba wako au ulikuwa na mwanamke au mwanaume ambao mnaishi naye kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mmeachana. Sasa mnawasiliana, lakini pia saa nyingine labda kuna vitu fulani anakupatia kwa ajili ya kujikimu. Sheria ya Kiislamu inazungumzaje? Sheikh Amin huyu hapa anatupatia majibu.
Na bismillahir rahmanir rahim. Katika Uislamu hapati ruhusa mwanadamu wa kiume kuongea na binadamu wa kike ambaye sio maharimu wake pasina mtu wa tatu. Pasina mtu wa tatu. Maana yake lina waingiza ndani ya utata wale watu wawili. Unapoongea na mwanamke au binti wa mtu, mko wawili peke yenu, tena sema neno sehemu faragha, hairuhusiwi. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na kimada, tafsiri nyepesi, kimada wake, Ramadhani kaingia, bwana we rejea nyumbani kwanza kwenu au kaa kwako na mimi nikae kwangu nifunge Ramadhani mpaka imalizike, ndo mambo mengine ya ufuska na ujehuri na tabu yaendelee. Hii pia si sahihi. Hii pia si sahihi, lakini pia tunaweza kuipima kwamba huyu bwana wa kiume aliamua vile, kwanza ameonesha adhama, utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yawezekana pia ikawa sababu hiyo ya kwamba wewe kaa kwenu na mimi nikae kwetu, ikawa sababu ya Allah kuwatenganisha moja kwa moja, wasiendeleze na ubaya ule baada ya Ramadhani, kulikoni ambaye hana hofu akaendelea naye hata kwenye Ramadhani anaye, watanifanya nini? Kwa sababu mashehe sisi tuwaongeaje, hatuna sheria mkononi, wataniua, watanifunga, watanifanya nini? Na kweli huwezi kumpiga, huwezi kumfunga, huwezi kumfanya chochote. Kwa hiyo almuradi kikubwa zaidi, Muislamu yeye kama ana uwezo wa kukaa na mwanamke basi na ndoa, ana uwezo wa kukaa naye, maana yake huyu anaweza kumuhimili, afunge naye ndoa, jambo liishe, ili atoke ndani ya huu mzunguko na misukosuko na tabu kama hizo. Na kumpatia matumizi ama mahitaji yake kimada si sahihi pia. Si sahihi kwa sababu ni bado unapalilia shamba la uzinifu, shamba la ubaya, athari mbaya. Al-aula umeshamwacha kwa sababu ya Ramadhani, tuseme hivyo, basi muache mambo yote yamestika, yasimame yote, na ikiwezekana Allah kwa taufiki yake umuhame kuanzia hapo mpaka baada ya Ramadhani, muamala usiendelee. Aidha baada ya Ramadhani basi kafunge naye ndoa, au hata kwenye Ramadhani waweze kufunga naye ndoa, jambo likaisha. Kama unamtaka, kama unamtaka kweli, maana umeshampenda, umekufa umeoza, basi funga naye ndoa ili jambo liwe halali. Yale matumizi ya kuwajibikie umpe kisheria, uandikiwe na thawabu. Maana anayetoa matumizi kwa mke wake ambaye ni mke wa ndoa, maana yake anapata na thawabu kwa Mwenyezi Mungu, japo anatekeleza wajibu wake, lakini anaandikiwa ujira kwa Allah kwamba ametimiza wajibu wa Allah ambao amemwamulisha huyu bwana. Na hii ya kuwa na mtu sijui ni mchumba, unachumbia mara makutana wazungumza, kuchumbia kwenye Ramadhani pia kupo.
Mazungumzo yapo, ila sharti ya kuchumbia ni lazima zifuatwe kanuni za Uislamu. Ukimchumbia binti wa mtu lazima awe na mtu mwingine, awe na mtu mwingine kwake ambaye ni maharimu wake yeye. Yani awe na shangazi, awe na kaka, awe na mjomba, kuwe na mama mdogo. Yani wewe mwanaume uwe ni mtu wa tatu. Mzungumze mazungumzo yenu ya uchumba akiwa na mtu mwingine ambaye kwake yeye ni mtu huru kwake, ni mtu huru kwake. Ikienda hivyo uchumba huo ndio Mwenyezi Mungu na Mtume wameuridhia. Lakini pia lazima awe ndani ya mazingira salama ambayo mchumba hupaswi kumtazama katika mambo ya maungo mengine ila alwajha walkafaini, na vitanga viwili, awe ndani ya stara. Hiyo inajuzu kumuona uso na vitanga viwili. Zaidi ya hapo mengine hayaruhusiwi. Na wana wazuoni wakasema hadithi imesema kwamba aonekane mchumba uso na vitanga viwili kwa yule anayemchumbia, maana yake alwajhu mahalul jamali, kwamba uso ndo sehemu ya uzuri na kuisoma tabia ya mtu yule, kumjua kwamba huyu ni hivi ni hivi ni hivi. Lakini viganja kuonekana ni mahalu lisamina wanahifa, ni sehemu ya kujua unene wa mwanamke au wembamba wa mwanamke, kwa sababu viganja vitakuashiria. Viganja ukiviona kwamba huyu binti ni atakuwa mnene ama atakuwa mwembamba moja kwa moja. Kama kweli umesoma ilmu za kuwajua watu, utajua kwamba huyu binti kwa viganja alivyoviona vile viganja vyake atakuwa ni mnene naye mtaka mimi mfano, au atakuwa ni mwembamba ambaye namkusudia mimi. Zaidi ya hapo pengine pote Mtume ametukataza kuwaona wachumba maungo yaliyobaki. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Sawa, iko hivyo, na haya ndio majibu ya Sheikh. Na swali lingine la mwisho ni kuhusiana hasa na udi, ambalo pia shekhe anatupatia majibu kwamba je, mtu anapojifukiza udi ule moshi wake unaweza ukapelekea kuharibu saumu yake?
Jazakallahu khair. Kujifusha udi kwenye Ramadhani, je, yatengua saumu? Kujifusha udi hautengui saumu, kwa sababu moshi kama moshi asili yake kwenye Ramadhani hauharibu saumu, labda kama ni moshi wenye kilevi, inawezekana kuwa ni moshi wenye kilevi. Lakini pia ikiwa wajifusha udi litamatui, ili ustareheke, upate burudani kwenye moyo wako, itakuharibia saumu, kwa sababu lengo la saumu ni kujiepusha na vile vitu vyenye kufanya moyo kuwa na starehe, moyo uwe kawaida. Na tutajiuliza kwa nini, mfano tukichokonoa sikio kwenye Ramadhani kutumia kijiti tunaharibikiwa saumu. Sisi Imamu Shafi'i tunaharibikiwa saumu kutumia kijiti kwa chokonoa sikio, unaharibiwa saumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tataladhadh, huyu mtu anayechokonoa sikio anapata ladha. Kwa hiyo anaweza ikamchukulia kwamba ni ladha, apata ladha mpaka anajisikia mashallah, harakati saumu, habari ya saumu, akatoka ndani ya lengo la saumu. Lakini pia ujiulize, kwa nini jimai, kumwingilia mtu ama kufanya masturbation ukajitoa mbegu za uzazi mwenyewe kuna kuharibia saumu kwa maana gani? Kwani umeshiba? Kwani ukimwingilia mkeo unashiba? La, lengo kubwa la kuharibu saumu pia hapo aladha, ile ladha unayoipata pia ndio lengo la kuharibia saumu. Unapata taladhudhi ukijistimna, ukajitoa maji ya uzazi au mwanaume au mwanamke, mara nyingi unapata ladha ya jambo lile. Ile ladha ile inakutoa ndani ya system ya ibada ya Ramadhani iliyokuwa imekusudika. Kwa hiyo hata huyu akijifusha udi, maana udi mutanawia zina aina mbalimbali, ukijifusha udi kwa lengo la kutamatui, kustareheka, kupumbazika, basi saumu yako itakuwa haipo. Lakini kama ni udi tu umepasha ndani, panukie vizuri, ni kawaida, wala hauna haja nao kwamba wewe unakuathiri, kwamba unakupa burudani sana kwenye moyo kukufanya ukawa kama mlevi, basi udi utakuwa ni jambo la juzu, kwa sababu katika moshi au vumbi mambo hayo hayaharibu saumu. Lakini pia yukrahu, katika udi tunasema unaweza ukaingia kwenye babu ni makuruhu, kwenye mlango wa karaha, kama unavyoona uturi. Uturi huu tunaojua sisi Waislamu, uturi wetu, uturi unajuzu kuupaka Ramadhani kuanzia asubuhi alfajiri mpaka zawali. Kabla ya zawali kupinduka jua kuingia dhuhuri, basi uturi uwe umeshapaka. Maana yake kuanzia dhuhuri kupaka uturi Unakuletea karaha ya saumu. Wanawazuoni wamekhilafiana, wapo wanaosema unabatilisha saumu, wapo wanaosema saumu inakuwa na karaha, inakuwa umeikerehesha, umeikera saumu yako, umeitia madoa ya kero. Uturi ambao tunautumia sisi Waislamu kupaka mikononi, kupaka kwenye nguo, kwa sababu kuna uturi na kuna zile spray, marashi, perfume. Hizo spray wanazuoni wengi wamesikia khilafu kwamba asili yake sio halali. Nyingi wamezikataa kwamba asili yake zina mambo ambayo si halali matumizi yake ya utengenezwaji. Lakini uturi kama uturi wenyewe una harufu nzuri, ila kwenye Ramadhani baada ya zawali, baada ya kupinduka jua, wana wazuoni wakasema tusitumie uturi kwa sababu una harufu kali sana ambayo inakufanya utamatai, ujisikie hiyo ndio inakuharibia saumu, hiyo hali ambayo inakupa ladha. Kwa hiyo kama naudi unaweza ukawa mfumo huo ukaingia kwenye babu karaha, kwenye mlango wa makarahisho, na Mwenyezi Mungu atuokoe kwa jambo hilo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Haya, kama pia naona swali kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na mengineyo, basi unaweza ukacomment hapo chini au ukaja kupitia email yetu inbox kupitia adamramadhanb10@gmail.com. Tutaona pia hapo swali lako na tutamuuliza Sheikh ili upate ufafanuzi na uweze kuyafanya haya mambo ya kidini katika sheria kwa kufuata misingi ambayo ameelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Hassan Yusuf, hii ni ABUU JDAWI Online TV. Usiache kusubscribe.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.